Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Mei 5, 2023, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Kamishna wa Polisi Salum Rashid Hamduni amezindua jengo la TAKUKURU wilaya ya Kiteto mkoani Manyara, ambapo amesema jengo hili hadi kukamilika kwake limegharimu kiasi cha shilingi milioni 192,881,039. Ujenzi wa jengo hili umefanyika kwa kutumia Force Account chini ya usimamizi wa TAKUKURU mkoa wa Manyara pamoja na mkurugenzi wa wilaya ya Kiteto. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa jengo hili, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU alisisitiza ushirikishwaji wa wadau katika kuzuia rushwa kwa kupitia kampeni ya TAKUKURU Rafiki.
Programu hii imebuniwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa lengo la kuongeza wigo wa upatikanaji wa taarifa zinazohusu vitendo vya rushwa, lakini kuweza kushirikiana pamoja na wananchi kutatua kero ambazo zikiacha bila kushughulikiwa zinaweza zikazalisha vitendo vya rushwa. Tukiitekeleza kwa pamoja programu hii, ninaamini kabisa tatizo la rushwa litapungua kwa kiasi kikubwa. Pia nitumie hadhara hii kuwasihi watendaji wote wa sekta za umma na sekta binafsi kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa uzalendo, weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu.
Ofisi yetu ya TAKUKURU kwa kweli ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha haki inatendeka. Nasema haya kwa dhati kwa sababu nafahamu mengi na hapa nasema machache tu. Lakini kwa kweli niseme wazi kwamba tunafahamu wote namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo analeta fedha nyingi kwa kipindi cha sasa kuliko wakati wowote katika nchi yetu. Kwa wilaya hii yetu ya Kiteto tunazungumzia kipindi cha miaka miwili ya Mheshimiwa Rais ni zaidi ya bilioni nasema 20 zimekuja kwa ajili ya miradi. Kiteto hii unaona hii hapa. Sasa inahitaji jicho kali kweli ya TAKUKURU. Inahitaji jicho la TAKUKURU ili kusudi fedha hizi lile lengo na tija iliyokusudiwa liweze kufikiwa.
Katika mwaka wa fedha 2022 2023 TAKUKURU ilitengewa kiasi cha shilingi bilioni 2 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na utekelezaji wa miradi hii tayari umeshaanza tangu mwezi Januari 2023, na fedha hizi zinatumika kujenga jengo la TAKUKURU mkoa wa Iringa kwa awamu ya kwanza na jengo la TAKUKURU mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo hatujaishia Kiteto, tunaendelea na kazi. Aidha, miradi mingine ni pamoja na ujenzi wa majengo ya TAKUKURU katika wilaya za Nyasa mkoani Ruvuma, Momba mkoani Songwe, na miradi mingine ni ujenzi wa uzio katika ofisi za TAKUKURU wilaya za Bahi na Mpwapwa mkoani Dodoma, Masasi mkoani Mtwara na Namtumbo mkoani Ruvuma. Miradi mingine inayotekelezwa ni ujenzi wa nyumba ya TAKUKURU jijini Dodoma, ukarabati wa jengo la makao makuu Dodoma, ukarabati wa jengo la TAKUKURU mkoa wa Mwanza na ukarabati wa jengo na ujenzi wa uzio katika jengo la TAKUKURU wilaya ya Chato mkoani Geita.
Nao wananchi wa wilaya ya Kiteto wameongelea faida ya uwepo wa jengo hili wilayani hapa, jinsi utakavyoongeza chachu ya mapambano dhidi ya rushwa.
TAKUKURU imechukua hatua kubwa chini ya uongozi wa Rais Samia, kutoka chumba cha ofisi mpaka kuwa na jengo kama hili ni hatua kubwa na ni kitendo cha maendeleo. Lakini nataka kusema pia kwamba TAKUKURU isingekuwa na uwezo wa kufanya hivyo bila mshikamano na wananchi. Kiungo kikubwa cha TAKUKURU ni wananchi. TAKUKURU ni hatari sana, zamani ilikuwa watu wanaogopa, lakini ilipokuwa kwamba rafiki, mambo yao yakawa sio mabaya. Lakini TAKUKURU ina kazi kubwa zaidi pamoja na wananchi, kwa sababu mtoa rushwa TAKUKURU hawezi kumuona kwa nani anaomba rushwa na nani anatoa rushwa. Kwa hiyo bila wananchi kushikamana na TAKUKURU peke yao tu akiwa ofisini hawezi kufanya lolote wala chochote. Mimi naamini kwamba ushirikiano wa wananchi na TAKUKURU ndio mafanikio.
Kwa kweli kwa kuwepo TAKUKURU wilaya Kiteto, nasema kuna mafanikio makubwa ambayo yamepatikana. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunaona miradi inajengwa chini ya kiwango, yaani ukiangalia ile value for money ilikuwa iko chini sana. Lakini tangu TAKUKURU waanze kuingia katika wilaya hii, na maana miradi imekuwa katika ubora, na kwa kufunguliwa kwa jengo hili na kama mkurugenzi alivyoahidi kwamba watumishi wataongezeka, basi naamini kabisa kwamba itakuwa imeleta tija na wananchi sasa hivi wanajua haki zao, kwamba mtu akifanyiwa kitendo ambacho sicho, basi ana mahali pa kupeleka malalamiko yake ili aweze kutatuliwa. Kwa hiyo ni faraja kwa kuwepo jengo hili, lakini pia na watumishi walioko ambao wamefanya kazi kwa weledi. Miradi mingi sasa hivi iko katika viwango, lakini pia hata yale mambo ambayo ya kudaiwa rushwa katika huduma imekuwa sasa hivi kwa kweli yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo na kwa kutoa kwao elimu, maana nimehudhuria kama mara tatu hivi wakitoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo jambo hilo limefanya kwamba watu wamejua kabisa kwamba hichi chombo ni cha kwetu, na wao bila sisi hawezi wakafanya kazi, kwa sababu yale mambo yanafanyika kwa kificho. Kwa hiyo sasa utakapodaiwa rushwa na ukaenda ukatoa ripoti, basi nadhani itashughulikiwa na haki itapatikana. Asante sana.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Hadi wakati mwingine, tunakusihi endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.